Mtazamaji wa BoiPlus TV, karibu katika Rush Hour ya siku ya leo ambapo tunaangazia habari za kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na michezo. Langu jina ni Josephine Tito, karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemtengua uteuzi wa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Ave Maria Semakufu. Nafasi yake itajazwa hapo baadaye. Tukiangazia taarifa nyingine, uongozi wa chama cha walimu Tanzania CWT wilayani Mlele umelaani vikali kitendo cha mwalimu Jiabo Ngwazalima kucharazwa viboko na afisa elimu kata ya Usea kwa kudai kuwa hakufika kazini na kuongeza kuwa kitendo hicho kinaweza kushusha morali ya ufundishaji kwa walimu. Katika kusherehekea siku ya walimu duniani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amewatoa hofu walimu huku akitaka walimu kupuuza tangazo lililopo katika mitandao linalohusu kufutwa kwa mtaala wa walimu ngazi ya cheti. Akizungumza moja kwa moja kwa njia ya simu katika kongamano la maadhimisho ya siku ya walimu duniani, Rais Magufuli amesema kuwa serikali inawathamini walimu wote wakiwemo walimu wa cheti na kwamba serikali imetangaza nafasi 13,000 ili kuwapunguzia mzigo mkubwa walionao walimu, ambapo yeye binafsi anatambua machungu ya walimu. Akimwakilisha Waziri Mkuu katika kongamano hilo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Mhagama amesema kuwa walimu ni watu muhimu sana katika jamii, huku akiwataka viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali kushughulikia masuala ya walimu kwa kuongozwa na uzalendo. Jumla ya makundi 16 waangalizi wa nje wanapewa fursa na vibali vya kufuatilia mwenendo wa shughuli za uchaguzi wa Tanzania, huku asasi za kiraia, taasisi 97 za ndani pia zikipata nafasi hiyo. Amebainisha hilo Kamishna wa Tume ya Taifa NEC, Jaji Mstaafu Mary Logwai wakati wa mkutano wa wadau wa uchunguzi uliofanyika ukumbi wa Halmashauri mjini Njombe mkoani humo. UNICEF na TAMISEMI kutoa mafunzo ya msaada wa kisaikolojia wakati wa majanga. Ugonjwa wa corona COVID-19 na majanga mengine kama ajali za moto, vivuko, mafuriko na vimbunga vimesababisha kuundwa kwa timu za kutoa msaada wa kisaikolojia kwa jamii. Timu hizo zimeundwa katika halmashauri 6 za mkoa wa Mwanza baada ya shirika linalojihusisha na utoaji wa msaada wa kisaikolojia REPS kwa ushirikiano baina ya UNICEF kutoa mafunzo kwa maofisa mbalimbali wa halmashauri hizo. Mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la AgriThamani Foundation Neema Lugangira amesaini mkataba wa makubaliano kati ya shirika hilo na kituo cha utafiti wa mboga mboga na matunda wa kimataifa World Vegetable Center utakaosaidia kuboresha lishe. Shirika la AgriThamani linalojikita kwenye kuchangia kutokomeza udumavu na utapiamlo lenye makao yake makuu mkoani Kagera limefanya kazi ya kutoa elimu ya lishe kwenye shule, kaya, jamii na kuhamasisha kilimo na lishe. Mkataba huo wa makubaliano umesainiwa jijini Arusha, ambapo makubaliano hayo yapo kwenye maeneo 7 ikiwemo kuhamasisha ulaji wa mboga mboga na matunda kama sehemu ya kuimarisha lishe bora na kuwezesha kutokomeza udumavu na utapiamlo. Habari za kimataifa, tuanzie huko nchini Uingereza. Uingereza yabatilisha hatua ya kumtambua kiongozi wa upinzani wa Venezuela kama rais. Mahakama ya rufaa mjini London leo imethibitisha uamuzi wa kumtambua kiongozi wa upinzani nchini Venezuela Juan Guaido kama rais katika sehemu ya mzozo unaohusisha na kutolewa kwa hifadhi ya adhabu ya thamani dola bilioni 1. Jopo la majaji watatu lilipindua uamuzi wa mahakama kuu mwezi Julai uliosema kuwa serikali ya Uingereza inamtambua kwa sauti moja Guaido kama rais wa taifa hilo la Amerika ya Kusini. Uamuzi huo ulijiri wakati wa mzozo wa zaidi ya dola bilioni 1 ya hifadhi ya adhabu, ambapo Benki Kuu ya Venezuela inataka itolewe kutoka benki ya Uingereza kusaidia kuhifadhi nchi hiyo katika vita dhidi ya janga la virusi vya korona.
Uhali gani mtazamaji wa BoiPlus TV, matumaini yangu nyote ni wazima na buheri wa afya kabisa. Kwa hivi sasa ni muda na wakati wetu wa michezo kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yaliyoshika vichwa mbalimbali vya habari ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nayekuletea si mwingine bali ni mimi mwanamichezo wenzako Lilian John Mkulu. Na hapa nyumbani, nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta nikipiga katika klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki amewasili nchini tayari kwa mchezo wa kirafiki kati ya Tanzania na Burundi. Pia KMC imekubali kichapo cha pili katika ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Polisi Tanzania cha goli 1-0, huku goli likifungwa na birthday boy wa jana Pius Buswita. Na kimataifa, Manchester United baada ya kupokea kichapo cha mabao 6-1 dhidi ya Tottenham Hotspur weekend iliyoisha, wamefanya usajili wa wachezaji watatu mfululizo, akianza Alex Telles, beki huyo akitokea FC Porto, Edinson Cavani mshambuliaji akitokea PSG na kinda Facundo Pellistri akitokea Penarol. Pia Manchester United imempa mkono wa kwaheri beki wao Chris Smalling aliyekuwa kwa mkopo AS Roma baada ya mchezaji huyo kuomba timu imruhusu aende. Pia Arsenal imemalizana na kiungo wa Atletico Madrid Thomas Partey na tayari kwa kuwatumikia kwa dau ya euro milioni 45. Na Fulham nao hawakuwa nyuma, imekamilisha usajili wa kiungo wa Chelsea Ruben Loftus-Cheek kwa mkopo wa mwaka mmoja. Na hivyo ndo tunafika mwisho wa segment yetu ya michezo katika kipindi chako cha Rush Hours. Ulikuwa nami mwanamichezo wako Lilian Mukulu, ila naendelea kukumbusha usisahau kucomment, kulike na kusubscribe katika channel yetu ya BoiPlus TV.